Hivi Mgaya, hivi nyinyi, wewe pamoja na familia yako, mmempa nini shemeji yangu?
Mzee mwenzangu Tano, hapo utakuwa unamaanisha nini? Mimi sijakuelewa unajua.
Ah, kwa hiyo wewe huelewi. Hivi unaona yule mpwa wangu anavyoteseka? Mnaona Hasani anavyoteseka kwenye ndoa yake? Na nyie mpo tu mmechukulia kawaida. Wala hata haiwaumi.
Sasa sisi hata kama tutakuwa tumeona, eh? Na yale ni mapenzi ya wawili. Sisi inatuhusu nini? Eh? Inatuhusu nini sisi?
Kumbe nyie wale mnavyowatizama kwa macho yenu, wewe pamoja na shemeji yangu, mnaona kama wale ni watu wazima. Wale ni watoto. Na mpwa wangu anateseka.
Huyu naye kubwa zima kuingilia mambo ya watoto. Hata mapenzi hayo unayaingilia utaumbuka tu. Ushaona? Yatakuja yakuumize kichwa. We hayakuhusu, mimi hayanihusu. Waachie wenyewe na mambo yao. Usiingilie vitu vya watoto. Ndio nimekwambia hivyo. Usiingilie vitu vya watoto. Na ikiwa jambo halikuhusu, ukiliingilia utauponza.
Sasa nasema hivi, tutakuja kuonana wabaya. Fanya muwezavyo. Fanya kitu chochote ambacho mnakiweza. La sivyo mtakuja kuniona mimi mbaya. Nimemaliza.
Asante. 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 Asante.
Mbona sumbua? Okay. Kipindi nakuhitaji, sikutaki.
Ila mbona hayo yashapita?
Yamepita kwako, sio kwangu mimi.
Mwanamke ana nini? Na matatizo tunaomba si wanadamu. Naomba unisamehe.
Tatizo sio kusamehe. Tatizo ya moyoni mwangu nishakukinai muda sana.
Basi nitajitahidi kurudisha tena moyo wako. Usiku mwema. Asante. Mbona hujanipa jibu kipenzi?
Jibu gani?
Tuliongea usiku kipenzi.
Oh. Ngoja nifikirie. Nitakupa jibu lako.
Kuwa na siku njema. Furahia moyo wako. Niko hapa.
Baba, nilifanyia kazi lile swala.
Hivi lakini Swalehe, kwa nini unapenda sana kufuatilia mambo ya watu wazima?
Baba, kwenye matatizo hakuna cha mtu mkubwa. Kikubwa ni kuangalia tu tatizo linaisha vipi.
Matatizo hakuna kuangalia mtu mzima. Kwa hiyo wewe kama wewe ulikuwa unataka nimalizie vipi labda?
Kuliko kumpoteza kaka, ni bora katupoteza wote.
Una maana gani?
Huwezi ona thamani yangu kama utaona thamani ya kaka.
Oh. Kwa hiyo huyo kakako huyo ndiye anakujaza kichwa kibovu, si ndio?
Hayo yako baba. Kuna vitu sio vya kuambiwa. Si tunaona kinachofanyika.
Mnaona kinachofanyika. Sasa huyo kakako huyo naenda kumtokea huko, atanitambua. Nasema atanitambua.
Baba naye anazeeka vibaya.
Hivi dada, unachomfanyia shemeji unaona uko sahihi?
Hivi umekuja kukaa hapa au umekuja kufuatilia sukusu?
Kwani wewe ukiwa unapita kwenye giza alafu kuna miba, nikija nikakupa tochi umulike, nakuwa nakosea?
Hapana, naona maana gani kusema hivyo?
Yaani mimi ninamaanisha nakupenda sana dada yangu, na sitaki uzurike. Mwanaume haekewi kisasi.
Kwa hiyo unanitusi?
Unajua ukweli ni mzuri sana, ila kwa mjinga atazani ni tusi, na kwa mwerevu atajua ni darasa zuri sana.
Kwa hiyo unamtetea? Sasa kama ndugu yako endelea kumtetea hivyo hivyo. Tokea hapa nisije kuchakaza sasa hivi.
Ila
Ila nini? Sitaki kusikia. Naomba utoke sasa hivi nisije kuchakaza. Toka!
Unajua Tibegi, yani hautaamini kuna mwanamke wa mtu ananipenda kinoma yani. Yaani kaniganda mpaka imekuwa kero sasa.
Sikiza nikwambie kitu. Wewe mwanangu sana. Tatizo unapenda sana spako. Ndio maana mtoto wa watu anakuwa anakugandaganda sana.
Amna. Ila unajua mimi wanapenda kuwashauri sana. Hao watu waliokuwa kwenye ndoa mara nyingi huwa hivi vitu vinatokea kwa sababu yao. Kwa sababu kama wanashindwa kula vyakula ambavyo vina vitamini, ukala vyakula kama vile viazi, Miogo. Ukala dona lile la kusaga lile, au unapata samaki mbali na chips, yani chips unatupa kule. Unakula viazi, mahindi yako ya kusaga yale, ukapata dona safi. Umeona bana? Sidhani kama haya mambo yote yangekuwepo ya kutumia tumia mikongo. Hakuna haja hiyo. Na ndio maana wanaume wa siku hizi wengi wanachapiwa kwa sababu ni uzembe wao tu wenyewe.
Wewe tamba tu. Kwa kuwa bado unaishi kwenu na huna mawazo yoyote.
Tibege unaongea tu. Lakini sidhani kama pointi yako ina mashiko kabisa. Yaani unachokiongea kwangu nakiona pumba lesi. Mzee, hawa wanawake wanatakiwa uishi nao sana kwa akili.
Usijifanye ile shairi ulijui. Shairi ni lako na linakuhusu tu.
Hasani! Hasani! Hasani yupo?
Hayupo.
Kaenda wapi? Hasani!
Ngoja nimuulize dada.
Ina maana na wewe unaishi na Hasani?
Baba, karibu. Shikamoo.
Marhaba. Hasani yupo?
Hasani katoka kaenda kazini.
Kaenda kazini, kaenda kazini. Hivi huyu mtoto anachonitafuta ni nini mimi?
Kwani kuna tatizo baba?
Ndio, tatizo lipo. Yaani nikimpata huyu mtoto nitafanya kama bucha. Dunia yote ishangae ijue kwamba mimi ni nani.
Kwani baba kuna tatizo gani? Maana mifuko unaongea maneno mazito kama hayo.
Tatizo lipo na sipangiwi napomulizia mwanangu. Stop! Hii ni vita yangu na mwanangu. Usiingilie.
Sasa baba, nimekosa nini? Mwanza isha mbele ya mke wangu.
Wako atakuwa ni wewe.
Sasa niambie kwanza kosa langu ili nijue kosa langu ni nini.
Ulimwambia nini Swalehe?
Mimi simwambia chochote.
Hujamwambia. Aha. Unajizima hata sio?
Ni mbona ungeniambia kosa langu ili nijue?
Hassan.
Chana kakaangu. Wewe. Kaka. Vipi hali?
Asante. Vipi hali?
Toka. Kaa mbali na kakaangu. Kaka. Unaendeleaje?
Asante. Naendeleaje?
Toka. Toka nje. Nesi. Nesi. Ungejaribu basi kumwangalia kakaangu ujue anaendeleaje.
Kakaangu kwa sasa hivi anaendelea vizuri. Ungemwacha apumzike, baada ya muda mchache nitamruhusu. Kwa sasa hivi nakuomba uache apumzike.
Kaka. Utapona. Na muda si mrefu nitakuja hapa na bodaboda tutaenda nyumbani. Sawa.
Asante. Naomba upumzike. Baada ya muda mchache nitarudi kwa ajili ya kukuruhusu.
Nasibu mdogo wangu. Shemeji yako kaumia sana.
Unakumbuka uliniambia nisifuatilie mambo yasiyonihusu au unajizima data?
Sio hivyo mdogo wangu. Kumbuka sisi ni ndugu. Ndio tusaidiane kwa kila tatizo.
Leo ndo nayakumbuka hayo, sio?
Na maana unanikana mdogo wangu.
Mi sio Yuda, lakini ulijue hilo.
Leo hii Nasibu namwambia kuhusu shemeji yake ananijibu mimi dadake hivi. Hivi Nasibu kunijibu mimi hivi. Nilimjibu vibaya. Lakini tambua mimi ni dada yake.
Hajafurahia vingine. Hapa hivi.